Wa mkoa wa Tanga Omar Mgumba amepokea wananchi waliowasili wilayani Handeni wakitokea katika hifadhi ya taifa ya Ngorongoro. Mwandishi wetu Betha Mwambela kutoka mkoani Tanga ndio mwenye undani wa ripoti hii.
Ni majira ya saa 6 za usiku wa kuamkia Agosti 20, uongozi wa mkoa wa Tanga ukipokea wageni waliowasili kijiji cha Msomera wakitokea hifadhi ya taifa ya Ngorongoro. Na siku zote raha ya safari ni kupata mapokezi kutoka kwa wenyeji wako. Mwenyeji wa ugeni huu ni mkuu wa mkoa wa Tanga Omar Mgumba.
Tuhakikishie kwamba eneo hili ni salama na kituo cha polisi kikubwa cha kata kimeshakamilika na kitaanza kazi tarehe 30 mwezi wa 8. Zahanati imeshakamilika na inatoa huduma, mtapata huduma katika zahanati hiyo. Ombi langu kwenu, kesho wale wote wenye watoto wanafunzi pamoja mmechoka, Jumatatu mtaelekezwa tuwapeleke mashuleni ili waendelee na nini na shule.
Bahati Mfungo ni afisa tarafa wa Ngorongoro, hapa anatoa shukrani zake kwa serikali.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie wananchi hawa ni wananchi ambao wamejiandikisha kwa hiari, hawakusukumwa na mtu wa aina yoyote ile.
Miongoni mwa wananchi waliohamia kijijini hapo ni pamoja na aliyewahi kuwa waziri wa maendeleo ya mifugo na uvuvi Kanali mstaafu Saning'o Telele. Wao kwa pamoja wakatoa yao ya moyoni kuhusu safari yao.
Sijajutia uamuzi huu, na wote waliokuja hapa kwa msafara huu wa leo hawatajutia uamuzi waliokuwa wamefanya.
Sisi tumeingia kutoka Majaliwa, kwa hiyo na nyinyi hali kadhalika hamtatoka tena hapa Msomera, labda mtoke kwa kutembea, lakini sio kwa kuhama tena.
Sisi tuliowatangulieni tunawahakikishieni mmekuja mahali salama salimini kabisa, na mtakuja kufurahia, hamtakaa mjutie uamuzi mlioufanya.
Jumla ya wananchi 115 kutoka kaya 25 wamewasili pamoja na mifugo yao 347, huku serikali ikisisitiza kuwa ifikapo Agosti 30 mwaka huu zitakuwa zimetimia kaya 503. Betha Mwambela.